Faida ya kuwa na dhabihu kwenye maisha yetu. Mtu wa Mungu, kama umeokoka, naomba unisikilize. Usiwe tu mlokole wa ogopa kuwa mlokole wa kuingia na kutoka kanisani. Hapo ndipo utakata tamaa na kuacha kuja kanisani. Hapo ndipo huwa inafika wakati unasema nimeokoka, hamna chochote. Hii ndio siri ya wokovu naongea na wewe. Ndio siri ya ufalme, ndio siri ya pesa, ndio siri ya mafanikio. Andika. Kwa nini ukubali kuwa kawaida wakati kwa Mungu kuna kila unachokitaka? Tunakosa tu maarifa ya mafundisho. Na hata kama tunapata mafundisho, hatutaki kubadilika tuingie kwenye viwango. Do not allow, usikubali kwa mlokole wa kawaida. Nisikilize kwa makini na ukubali kubadilika na uoneshe mabadiliko. Mabadiliko ya mtu ni mtu mwenyewe akiamua, wala usiangalie mtu mwingine. Faida ya kuwa na dhabihu kwenye maisha yetu ni muhimu sana kwa kila Mkristo awe na dhabihu. Awe na dhabihu kwenye maisha yake. Ina maana ajitoe kwa ajili ya mambo ya ufalme, kwa ajili ya mambo ya Mungu. Napoongelea dhabihu, nini maana ya dhabihu? Dhabihu ni sadaka ambayo huwa inagharimu moyo wa mtu. Nitaongea maana kama tatu ama nne ili unielewe kwamba sababu ya wewe kuwa Mkristo na maisha yako kuwa hapo hapo ni kwa sababu haujapata dhabihu ama hauna dhabihu. Dhabihu ni sadaka ambayo inagharimu moyo wako. Na kwa nini tunaita sadaka inayogharimu moyo? Ni kwa sababu ni sadaka ambayo hauitaki wewe kuitoa, ni Mungu ndiye anataka uweze kuitoa. Kwa lugha nyepesi, ni sadaka ambayo Mungu anakupangia yeye utoe, si wewe uitoe kwa kupenda kwako. Ni Mungu ndiye anayepanga, anayekuamulia utoe sadaka hii, bila wewe kuandaa, bila wewe kupanga, bila wewe kutarajia, lakini sauti ya Mungu inaongea na wewe: nijengee madhabahu, nijengee nyumba ya Bwana, nitolee dhabihu fulani. Na kwa sababu haujaipanga, kwa sababu haujaitarajia, lazima tu itakugharimu moyo, lazima tu itakuumiza. Ni kwa sababu ni sadaka ambayo haujaitarajia kuitoa. Itakugharimu ndani ya nafsi yako, itakugharimu ndani ya moyo wako. Na ndio maana angalia kitu ambacho unakifanya kwa Mungu ambacho kinabeba kama cost, kinakukosti moyo wako, kitu ambacho kinagharimu. Maisha ya ufalme, maisha ya Mungu sio maisha ya ukawaida. Maisha ya Mungu ni maisha ya kujitoa, ni maisha ya kujisacrifice. Kama wewe umeokoka lakini bado una maisha ya ukawaida, bado unaishi kawaida, huwezi ukaona mabadiliko kwenye maisha yako. Na ndio maana tukiwa Wakristo wa ukawaida hatutamuona Mungu. Lazima tuwe Wakristo ambao tunajisacrifice mbele za Mungu. Hakuna mafanikio kwa Mungu pasipo kujitoa. Lazima ujitoe. Inamaanisha dhabihu ni sadaka ambayo unaijitoa. Unaweza ukajitoa katikati, mfano vitu ambavyo wangebeba watu 10, changizo, mfano changizo ambayo watu 20 ndio wangefanya, lakini we mtu mmoja unajitoa kufanya peke yako. Na ni vitu ambavyo vingegharimu Hata mchango uende hata mwaka mzima ama miezi 6 ama miezi 3, lakini wewe unakubali kubeba dhabihu, unakubali kujisacrifice, unakubali kujitoa kwa ajili ya hao wengine wote. Unabeba kama ni kuijenga kanisa, kama ni kufanya chochote kwa ajili ya mambo ya Mungu. Unamwambia mtumishi wa Mungu, nitapambana mwenyewe, nitafanya. Ina maana baraka za wale watu 20 ambao wangetakiwa wachangie hili kitu kifanyike, wewe umefanya mwenyewe. Unabeba watu 20 wote, neema yao, baraka zao unazibeba wewe. Unabeba. Ni siri ambayo imejificha, lakini ndio uhalisia wa maisha ya Ukristo. Ndio uhalisia wa mtu ambaye anataka mabadiliko ya kupenya na amuone Mungu katika maisha yake. Na hapo ndipo utashangaa mtu mmoja amebeba mafanikio ya watu kama 100. Mungu akianza kumbariki, anambariki kufungua milango ya wale wote, inafunguka kwa ajili ya yule mtu. Mungu anambariki. Na ndio maana watu wa Mungu tusiwe walokole ambao tukiona mabadiliko ndani ya maisha ya mtu mmoja unahisi tofauti kwa ajili yake. Lazima uangalie maisha yake ya sacrifice ni maisha gani, anajitoa kiasi gani, dhabihu alionayo ni dhabihu kiasi gani. Sema amen. Na ujipime hata wewe mwenyewe kwenye hatua za maisha yako ya Ukristo. Jipime vitu ambavyo wangefanya hata watu watatu, wewe ukabeba peke yako. Mahali ambapo wangechanga watu wanne ili nauli ipatikane, wewe unaibeba mwenyewe. Mahali ambapo wangechanga watu 10 ili kazi ya Mungu ifanyike, unaibeba mwenyewe. Je, kwenye toka uokoke mpaka leo umefika, nioneshe dhabihu yako ili nione maisha yako ya kesho yatakuwaje. How is it possible? Inawezekanaje wewe ni Mkristo uliokoka alafu haufikirii kwa habari ya kufanikiwa ndani ya Kristo? Naongea na mtu. How is it possible? Wewe ni Mkristo uliokoka, hauwazi, haufikirii kuinuka ndani ya Kristo, kufanikiwa ndani ya Kristo. Tell me about, unahisi kuinuka kwa njia gani? Unahisi kubadilisha maisha yako kwa njia gani? Kwa sababu tunaye Yesu, tumeokoka tayari. Ina maana mafanikio yetu yamo ndani ya Yesu, imo ndani ya Kristo. Show me, nioneshe dhabihu zako, nioneshe kujitoa kwako kwa ajili ya Mungu wako, ili Mungu akuandike jina lako kwenye kitabu cha uzima, ili aanze kudili na maisha yako. Show me about it. Nioneshe tu ili ujihakikishie na ujipe imani kwamba maisha yangu ya kesho yatakuwa ya leo. Show me, nioneshe namna navyojitoa kuomba, namna navyojitoa kuhudhuria, namna navyojitoa kufanya kazi ya Mungu, namna navyojitoa kwa ajili ya sadaka zangu na zaka zangu na zabihu zangu, namna navyojitoa tu kutumika kwa bidii. Hebu jioneshe ili uone kwamba ndani ya Kristo lazima nitabadilika. Nafundisha neema kubwa ambayo Mungu asaidie watu wa Mungu waelewe. Kama hauna hicho kitu, kushughulika kwako, kutafuta kwako, you look because unajua, fika hatua usitafute kwa ajili ya kula. Fika hatua tafuta kwa ajili ya vision zako, tafuta kwa ajili ya hatima ya maono yako. Na ukitafuta kwa ajili ya hatima ya maono yako, lazima ukubali kujiumiza wewe kama wewe. Unajiumizia wapi?
Unajiumiza kwenda kwa waganga, unajiumiza kwenda kwa miungu, unajiumizia wapi? Hebu mgeukie jirani yako mwambie unajiumizia wapi? Wapi ambako unajiumizia? Wapi ambako unajitesa? Wapi ambako unajitoa? Yaani unajiumiza wapi? Katika vitu 100%, fanya 20 kwa ajili ya mambo ya kawaida, fanya 80 kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kwa sababu we need God. Kwa hiyo unajitoa na Mungu anaona na Mungu anashuhudia the way unajisacrifice kwa ajili ya kazi yake. Na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akajisacrifice Mungu akamwacha jinsi alivyo. Ni kwa sababu haujajua tu labda faida ya dhabihu kwenye maisha yako. Tamani leo usijue kwa kiasi ili uelewe kwamba haujapenya kwa sababu haujabeba maisha ya dhabihu. Usilie ndani, usinungunike ndani kama una dhabihu. Ukiwa na dhabihu kwa Mungu, watu wa Mungu, watu walio na dhabihu huwa waliagi tena. Walio na dhabihu huwa wanaanza kumdai Mungu. Haiwezekani nijitese, nijisacrifice, nijitoe kwa ajili ya Bwana alafu nisimdai Mungu. Faida namba moja. Faida namba moja. Faida namba moja ambayo dhabihu inakupa kwenye maisha yako. Dhabihu ni sadaka ambayo inayokupeleka hatua nyingine, I mean kiwango kingine. Ukiwa na maisha ya dhabihu, dhabihu ni sadaka ambayo inakupeleka kiwango kingine, inakupeleka hatua nyingine, au kwa lugha nyepesi inakupanulia mipaka. Inakupanulia mipaka. Katika vitu ambavyo ni vigumu sana kwenye maisha ya watu ni kusogea na kufika pale ambako Mungu anakusudia juu ya maisha yake. Kupiga hatua is not easy as you think. Kusogea. Na hakuna mabadiliko ambayo iko ndani ya pale pale. Mabadiliko yoyote ambayo utakayokutana nayo ni pale ambako utapiga hatua nyingine, utakaposogea. Maana kila hatua ina baraka yake, ina neema yake, ina pesa zake, ina ufahamu wake, ina akili yake, ina aina ya watu, ina aina ya mavazi, ina aina ya chakula, ina aina ya kuongea. Kila hatua. Ukimwona mtu ni wajuzi tu, ni wajana tu, hatujaona hakuwa wa kesho, uelewe kwamba kuna namna ya ukawaida wa maisha yake, haibebi dhabihu ndani. Ukitaka upanue mipaka yako, uende hatua nyingine, hakikisha kubali kujizabiu. Kujizabiu ni maisha ambayo unagharimia, yani unajigaramika. It means that yani unajitesa wewe kwa ajili ya kukusudia uende hatua nyingine. Katika zabihu kuna zabihu za aina tatu. Kuna zabihu ya mwili wako, kuna zabihu ya mali yako, na kuna zabihu ya roho yako. Zabihu ya mwili wako, hauhurumii mwili wako kuutumikisha, hauhurumii mwili wako kufunga, hauhurumii mwili wako kufanya juu ya kazi ya Bwana. Iwe mvua isiwe mvua, utasimama, utahudhuria, utaabudu, utaomba, utakesha, haijalishi ni majira gani. Unataka usogee hatua moja kwenda hatua nyingine.
Haijalishi umechoka kiasi gani, lakini utafight, lazima umekusudia jambo. Tuache uregerege, tuache ukawaida. Unajua labda kama una bahati ya kuna someone, kuna mtu anaibeba maisha yako. Kama kuna mtu anakusaidia anabeba maisha yako, it's okay. Kaa kawaida, na hakuna anayeweza kubeba maisha yako miaka yote. Maana asili ya mwanadamu watu wanachoka. Maana hata kama ni mume wako wanachoka, hata kama ni mke wanachoka. Sema amen. Hebu naomba uniangalie. Sikilize kwa makini sana. Do you want to go another step? Unataka hatua nyingine? Jifungie hata ndani peke yako. Jifungie ndani peke yako. Toa kanisani, funga, omba, toa dhabihu. Angalia nitoe nini kwa ajili ya kwenda hatua nyingine. Watu wa Mungu, maisha yetu yako mbele. Our good life is tomorrow. Hatua za maisha yetu ni mbele, ni hatua ya mbele. Usipokubali kujigharimu ili ufike mbele, utabaki pale pale. Unajua kuna watu hawasogei japokuwa siku zinaenda. Nikisema mbele, I don't mean that umelala leo umeamka. Kuna mtu amelala ameamka na akili ya jana ile ile. Kuna mtu amelala ameamka na ufahamu wa juzi ule ule. Kuna mtu amelala ameamka lakini mawazo yake ni yale yale ya jana. Amelala ameamka, kuongea kwake ni kule kule. Ijapokuwa amelala ameamka lakini hajasogea. God help me this. Niletee mawazo mapya, niletee mbinu mpya, niletee good idea. Hebu nikusikie. Nimeona umesogea kiasi gani, watu wa Mungu. Beba maisha ya dhabihu ambaye umelala leo, kesho kuna kusogea. Ufahamu wako ni level nyingine umeenda. Dhabihu ni maisha ya level nyingine. Usiwe na rafiki wa pale pale, usiwe na mtu wa pale pale, atakuzuia. Tukitaka twende, lazima tuwe na maisha ya kwenda, tuwe na dhabihu. Rafiki anayekuletea idea nzuri ya kwamba nasikia kufanya hichi, akuchallenge kwa ajili ya hatua ya mbele. Tunajihurumia. Watu wa giza huwa hawajihurumii kwa ajili ya kujizabihu. Maana mbele huwa anaangalia mali, anachotaka anaangalia mafanikio, anaangalia mali, anaangalia kwenda, aogopi kujizabihu. Hebu jaribu kumshika jirani yako mkono, mwambie ahadi za Mungu juu ya maisha yako ni nyingi. Hebu mshike, mwambie hilo neno. Mwambie ahadi za Mungu juu ya maisha yako ni nyingi. Mwambie, mwambie. Talk to her, talk to him. Mwambie tena ahadi, mwambie rafiki. Sisikii Mungu wangu. Mwambie rafiki. Mwambie tena, mwambie rafiki. Ahadi za Mungu juu ya maisha yako ni nyingi. Kila mtu aliyoko hapa, there is a promise of God. Kuna ahadi za Mungu za mafanikio kwake. Kila aliyoko hapa. Huwa unajitambua, huwa hujitambui, si kwa ahadi nyingi za Mungu juu ya maisha yako. Kila aliyoko hapa. Utazifikiaje hizo ahadi? Ndio maana wengine wamechoka, unabokwa kawaida. Utazifikiaje? Ni the way unavyokubali kujizabihu kwa ajili ya Bwana. Hakikisha unajitoa kwa ajili ya Mungu ili ufikie promise zako. Na uzuri wa Mungu, niseme uzuri wa Mungu, Mungu akuahidi lini atakupa baraka. Mungu anakuambia tu nitakubariki. Lakini akwambie siku ama akwambie tarehe ama akwambie mwezi, anakuambia tu nitakubariki. Mtu mmoja aseme amen. Akikwambia nitakubariki, ni wewe upande viwango. Sikia niwaambie, kuna kiwango ambacho Hautapokea vile ambavyo Mungu anavitaka upokee. Notice, kuna viwango hutapata. Hata kama unaomba, Mungu anasubiria usogee. Ndio maana akamwambia Musa, njoo huku juu. Alipomwita Musa juu, alianza kuongea naye kwa viwango vingine. Musa alipokuwa yuko chini, Mungu hakuongea naye. Kuna mahali ambako ukitaka saa Mungu aanze kusema na wewe, akupe vitu fulani, anakusubiria. Do you know that God is waiting for you? Unajua Mungu anakusubiria ukue, anakusubiria uongezeke, anakusubiria uje ili aanze kusema na wewe, ili aanze kufanya vitu juu yako. Wewe ndio unamchelewesha Mungu. Kwa nini hauna dhabihu? Uko kawaida. Kuwa uone Mungu afanye kitu kwako. Ibrahimu alikuwa ni mtu alikuwa na ahadi nyingi za Mungu na hazikutimia mpaka pale alipoenda kiwango kingine, alipojizabihu. Waibrania sura ya 11. Waibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 17. Waibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 17, Biblia imeandikwa, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanae mzaliwa pekee. Kila mwenye Biblia afungue. Kwa imani, kwa imani, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanae. Inamaanisha, let me speak to you like this. Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye aliahidiwa na Mungu kuwa baba wa mataifa. Mungu alimwahidi Ibrahimu baraka. Mungu alimwahidi Ibrahimu kuwa baba wa mataifa, atabariki uzao wake, atakuwa na uzao mwingi kama mchanga wa bahari, kama nyota wa angani. Zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu zilikuwa ni ahadi nyingi sana ambazo asingezipata kwa sadaka ya kawaida. Ilihitaji dhabihu tu ili iweze kutimiza ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Sikiliza vitu viwili vikubwa. Sikia vitu viwili vikubwa. Kuna namba moja, kuna ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Na hii ahadi, utimilifu wa hii ahadi imo ndani ya dhabihu. Utimilifu wa ahadi ya Ibrahimu imewekwa ndani ya dhabihu. Na ni dhabihu ya aina gani ambayo inatakiwa itolewe ili ahadi ya Ibrahimu itimie? Ina maana kuna baraka zingine ambazo Mungu amekuahidi hazimo ndani ya ukawaida, zimo ndani ya dhabihu. Na si kila dhabihu, kuna dhabihu yake special ambayo Mungu ataitaka kwako ili aitimize ahadi. Naongea na watu, naongea na mtu. Hebu jiulize swali wewe kama wewe. Unafahamu dhabihu ambayo imebeba ahadi ya mafanikio yako? Unajua dhabihu ambayo Mungu ameiweka? Unajua, hebu jiulize, what do you think about your tomorrow? Ni nani ambaye moyoni mwake anahisi kuwa mtu mkubwa? Unajua ahadi za Mungu si lazima Mungu aje aongee na wewe na kuahidi hivi. Mungu anaweza ukajisikia moyoni mwako, natamani kuwa mhubiri mkubwa, natamani kuwa rais kesho, natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, natamani kuwa mtu mkubwa. Hizo ahadi ambazo Unajitamkia wewe ndio ahadi za Mungu juu ya maisha yako, na hizo ahadi zimeungamanishwa na dhabihu ya aina fulani. Siku tu utakapoitoa ndio ile ahadi itatimia. Halo, hebu niangalie wangapi tuko pamoja? Kuna sadaka ambazo utazitoa, hizo sadaka hazifungui mlango wa ndoa. Kila mmoja mafanikio yake inategemea na kitu fulani. Kuna mtu akiolewa tu ananeemika. Yaani ahadi ya Mungu juu ya kukufanikisha na kukupeleka hatua nyingine ni ndoa. Kuna mwingine ahadi ya Mungu juu ya kukupigisha hatua na maisha yako yafanikiwe ni huduma, uwe mchungaji ama uwe mtumishi. Kuna mwingine ahadi ya Mungu juu ya maisha yako ili ufikie hatua ni mtoto. Ni mtoto. Kuna mwingine ahadi ya Mungu juu ya maisha yako ili uanze kuishi maisha ya viwango fulani yenye baraka na furaha ni biashara fulani ama ni kazi fulani. Sasa sikilizeni watu wa Mungu, kile ambacho Mungu amekuahidi ili kikuletee mafanikio kwenye maisha yako au kipati kiurahisi au kipati kiukawaida, kana kwamba utahisi kwamba umefungwa na shetani. Haujafungwa na shetani. Mungu pia anaweza akafunga. Sara akufungwa mimi, akufungwa tumbo na shetani. Sara akufungwa tumbo na mapepo. Sara alifungwa tumbo na Mungu kwa sababu ilikuwa ahadi ya Mungu ilikuwa bado haijatimia kwa ajili ya Sara. Kuna vitu Mungu alikuwa anavitengeneza, maana aliyebeba nyota ya Ibrahimu ilikuwa ni tumbo la Sara. Kwa hiyo tumbo la Sara lisingefunguliwa kawaida. Ili Mungu atimize ahadi, alifanya process sana kwa ajili ya tumbo la Sara. Na Sara alipofunguliwa akamzaa Isaka. Isaka ni mtoto wa ahadi, alidaiwa sadaka ili awe dhabihu, ili milango ifunguke ambaye Mungu alimwahidi Ibrahimu. Kama unasoma Biblia vizuri, wakati Ibrahimu anajaribu kumtoa mtoto wake, hapo ndipo Mungu aliongea. Hivi naongea na watu. Naongea na watu ambao hawawazi nguo ya sikukuu, hawawazi pilau ya sikukuu. Kama naongea na watu wa namna hiyo wanipungie mkono. Bwana, nikiongea na watu wanawaza pilau sikukuu hawatanielewa. Atajua baba sisi tunatafuta sikukuu. Amen. Sasa Neema, hebu nifungulie andiko ya Mungu alipomuomba Ibrahimu mtoto. Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 10 na ngapi? Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 22. Kila mwenye Biblia fungua hapo. Tusiende sana, tunataka tuende mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 7. Sura 22 mstari wa 7. Ndiyo. Shika hii hapa haraka wewe mpe. Yes. Isaka akasema,
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Ndio. Yes.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. 15. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
Katika kukubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha,
na katika kuzidisha nitakuzidisha.
uzao wako kama nyota za mbinguni,
Uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya mlango wa adui yako,
na uzao wako utamiliki malango wa adui zako.
mlango wa adui zako, na uzao wako
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watakubarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
watajibarikia sababu utii sauti.
Mtu mmoja mpige Yesu makofi hapa. Bado naongea na watu wanaewaza pilau. Mtu anayewaza neno la Mungu, ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Sasa geukia aliye na ahadi kubwa, alafu mwambie Mungu ana haja na wewe. Mgeukie tu, hata kama hujui ahadi zake, mwambie Mungu ana haja na wewe. Msikilize nabii. Watu wa Mungu, am I talking to somebody here? It's not easy for this. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni big, ahadi kubwa kubwa ambayo sisi tunatakiwa kuitwa Israeli kupitia kwa Ibrahimu. Sisi tunatakiwa kupokea zile baraka za Israeli kupitia Ibrahimu. Sisi tunatakiwa kupata ile neema ya Israeli kupitia Ibrahimu. Haikuwa rahisi kwa Mungu kumwahidi Ibrahimu hizo baraka na azipate kiurahisi. Hivi unajua wewe unafanya ndugu zako wafe njaa kijijini? Unajua wewe unafanya ndugu zako waharibikiwe. Kwenye maisha iko hivi, si kila mtu kwenye ukoo ama kwenye familia anaweza akawa na ahadi kubwa ya kusababisha ndugu zake wafanikiwe. Mungu umuinue mmoja peke yake, ama mmoja awe lango kwa ajili ya watu wengine waweze kubarikiwa kupitia yeye. Wengine watakuwa na maisha ya kawaida, wengine watafanikiwa kikawaida, lakini ahadi kubwa za ile familia iinuke na ifahamike imebebwa ndani ya mtoto mmoja ambaye ni wewe nazungumza na wewe. Nisikilize kwa makini sana. Je, na wakati Mungu anapokuteulia hiyo ahadi, anapokuteua wewe kama ahadi, kuna dhabihu ambayo wewe unatakiwa uilipe ili uwe baraka kwa ajili ya ndugu zako wengine wabarikiwe. Kama elewa hii, usipokubali kulipa dhabihu, kuna namna utaua ndugu zako na njaa. Kuna namna ndugu zako watainuka. Sikia niwaambie watu wa Mungu, kwenye maisha kuna mtu mmoja tu ainuke ili wengine wafanikiwe. Na ndio maana hawatesekaji wote. Yuko ambaye atateseka ili afungue mlango wengine waingie kwenye neema ile. Jitambue umebeba nini. Na ndio maana wewe umeokoka kabla ndugu zako hawajaokoka. Ndio maana umemjua Mungu kabla ndugu zako hawajamjua Mungu. Think about it. Ibrahimu anaambiwa katika wewe jamaa itabarikiwa. Ili Ibrahimu afikie neema ya mataifa ibarikiwe, hamiliki malango ya maadui zake, ilihitaji dhabihu ambayo Mungu alimwambia ni dhabihu ya Isaka. Hiyo ndio dhabihu ilikuwa imebeba ufunguo wa malango ya kufungua falme zake ili aingie kwenye hatua ya kumiliki malango za maadui. Watu wa Mungu, kuna dhabihu ambayo ni ufunguo wako. Biblia inaandikwa hivi, nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Nitakukabidhi ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Chochote kifunguacho duniani na mbinguni kitafunguliwa. Kwenye ufalme kuna ufunguo. Dhabihu yako inakuingiza ili kupata ufunguo wa kufungua baraka zako za maisha yako. Ibrahimu, Isaka ndio ilikuwa ni dhabihu yake ya kumfungulia malango, ya kupitia yeye watu wabarikiwe. Mimi sijui ni dhabihu ipi, sio lazima mtoto, sio lazima Isaka. Kila mmoja ana Isaka wake ambaye Mungu atamuomba ili aweze kufungua milango kwenda hatua nyingine. Uko tayari kuitoa? Angalia viwango hivyo. Dhabihu inakupeleka ngazi nyingine, dhabihu inakupeleka hatua nyingine, lakini you see that you are simple kwa kawaida. Unarizika kuwa machinga. Unarizika kuwa machinga. Kwa nini urizike? Usitumie ufunguo wako ambao ni dhabihu yako ikupeleke hatua nyingine. Sema amen. Faida namba mbili. Faida namba mbili ambayo dhabihu inafanya kwenye maisha yetu. Faida namba mbili, dhabihu inapima kiwango cha imani ya Mkristo. Dhabihu ni njia pekee ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kupima kiwango chako cha imani. Hakuna baraka ambazo Mungu anaweza kafanya kama imani yako ikiwa ni changa. Mungu anaangalia kiwango cha imani yako ili akufanyie baraka. Pima imani yako ina kiwango gani. Pima unatembelea viwango gani vya imani. Dhabihu inapima kiwango chako cha imani. Nimefundisha aina nne ya imani: imani haba, imani ndogo, imani kubwa na imani yenye nguvu. Dhabihu inapima kiwango chako cha imani. Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Na ndio maana mtu anaweza akatamani kumtolea Mungu dhabihu na Mungu akamsemesha kwa habari ya dhabihu, lakini akishaipata tu imani yake inatetereka moja kwa moja. Kama wewe ni mtu ambaye hauwezi kujizabihu kwa kile ambacho Mungu anakuambia, imani yako bado ni changa, na imani yako ikiwa ni changa, Mungu atafanya kitu juu yako. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungo moja akiliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kuambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako akikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uweza wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Haukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi. Tuko mstari wa ngapi? Kila mmoja afungue Biblia yake. Tuko mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. 7. Hata muda wa siku 3 baadaye mkewe akaingia, naye hata habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata ukampata hata mkapatana Imekuwaje hata mkapatana mkamjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu ya waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Dhabihu inapima kiwango cha imani ya Mkristo. Watu wengi huwa hawatoi sadaka ijapokuwa wanazo hela za kutoa. Anania na mke wake walitamani kuifanya kazi ya Mungu, na walikuwa na kiwanja ambacho si kwamba waliambiwa wakiuze, ni wao walijisikia nafsini mwao wauze kwa ajili ya Bwana. Wakajisikia na wakaenda kwa mitume wakasema, tunataka tutoe kiwanja ama nyumba kwa ajili ya kazi ya Mungu, na tunaenda kuiuza, thamani ya pesa zote tutaileta hapa. Napoongea hivi si kwamba wewe hujawahi kuambiwa hicho kitu, si kwamba hujawahi kuguswa nafsini mwako mkapanga hii 20,000 hii tutaipeleka kesho kanisani. Yaani mkapanga tu wewe na mke wako ama na mume wako mkaguswa, tumtolee Mungu hii hapa 20,000. Lakini ikifika asubuhi mnatoa tofauti na mlivyopanga. Unajua kuna jinsi ambavyo watu wanaua maisha yao wao wenyewe kwa sababu imani zao za kujizabihu kwa Mungu hazipo. Sema amen. Walipoahidi, walipouza ile kiwanja wakapata hela, hela ikawashawishi, hela ikawatamanisha nafsini mwao, wakachukua hela ndogo wakaweka pembeni. Hawakukubali kutoa hela yote. Kwa ajili gani? Yaani dhabihu inaangalia kiwango cha imani, na ndio maana huwezi ukamuona Mungu. Biblia imeandikwa, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ulimwengu hauwezi ukaishinda bila kiwango cha imani. Imani ni sababu ya kufanya ushinde dunia. Na Mungu uangalie kiwango cha imani yako, the way unavyomtolea, ili afanye kitu juu ya maisha yako. Dhabihu huwa inapima kiwango cha imani. Unatembelea kiwango gani cha imani? Unaweza ukaahidi kitu leo lakini ukakipata usikitoe, kwa sababu imani ni ndogo. Na Mungu hawezi kumbariki mtu ambaye ana imani haba. Mtu mwenye imani, watu wenye imani ndio watu ambao wanajizabiu. Hawana shida kwa ajili ya mauti ya kesho. Hawana shida kwa ajili ya Bwana. Wanajua Mungu ndio amewapa na Mungu ndio atawapa tena. Upungufu wa imani. Hebu sema, Roho Mtakatifu niongezee imani. Inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu niongezee imani. Sema tena, Roho Mtakatifu niongezee imani. Nahitaji niende viwango. Nahitaji niende viwango. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba niongezee imani. Inua mikono ukiwa umekaa. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nahitaji niende viwango. Nahitaji niende viwango. Niongezee imani. Sema kwa sauti, niongezee imani. Niondolee imani haba. Niondolee imani haba. Niondolee imani haba. Roho Mtakatifu, niongezee imani. Nisiogope kujizabihu. Nisiogope kujitoa. Sema Roho. Haujainua mikono. Nataka nimponye mtu tuvuke mwaka kwa neema nyingine. Sema tu, Roho Mtakatifu, naomba niongezee imani. Roho Mtakatifu, niongezee imani. Nataka niende hatua nyingine. Nataka niende hatua nyingine kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi. Dhabihu inakupa neema ya a degree, kuongeza imani. Kiwango cha imani yako ndio kiwango cha Mungu atakavyokutendea wewe. Mungu akutendee kwa sababu unaomba. Ndugu nisikilize. Mungu akutendee kwa sababu tunaomba Mungu nisaidie. Mungu anakutendea kulingana na kiwango cha imani. Na ukiwa mtu yeyote, naomba hili ulielewe, mtu yeyote anayeomba kwa ajili ya kazi, anayeomba kwa ajili ya ndoa, anayeomba kwa ajili ya biashara, anayeomba kwa ajili ya mtoto, anaomba kwa ajili ya mume, lazima Mungu atakuomba dhabihu tu ili athibitishe kiwango cha imani yako.
Maana hawezi akakupa pakavu mahali ambako imani haipo. Lazima tu atakuomba dhabihu. Na akikuomba dhabihu anataka aone kiwango. Ukisita, ukiona imani haba, akikuona tu anasema huyo hamna. Na ndio maana kila mmoja hapa anaweza akashangilia. Pima imani ya mtu kwa dhabihu. Mwambie nitolee shilingi, nitolee sadaka kadhaa, utajua kiwango cha imani ya mtu. Na ndio maana mtu yeyote ambaye ana imani na Mungu, umtolea Mungu, hiyo ni kiwango cha imani. Dhabihu inapima kiwango cha imani yako. Natamani leo niende mbali sana. Namba 3. Namba 2 ni dhabihu inapima kiwango cha imani yako. Namba 3. Namba 3. Dhabihu inaondoa matatizo mazito na magumu ambayo yanashindikana kutoka kwenye maisha yako. Dhabihu ni sadaka inayoondoa matatizo sugu na magumu ambayo inashindikana kutoka kwa hali ya kawaida. Kama kuna tatizo la aina yeyote kwako ambalo ni gumu sana, linashindikana kutoka kiurahisi, au la afya, au la ndoa, au la magonjwa, tatizo lolote ambalo linakuzingira kwa nguvu na ushaga pambana lakini halitoki, dhabihu huwa ina nguvu ya kuondoa hilo tatizo. Watu wa Mungu, usipojua umuhimu wa dhabihu, usipojua nguvu ya dhabihu, kuna shida fulani ambayo haitoki kwa maombi. You never make prayer kumtoa mtu kwenye shida ambayo ni ngumu iliyoko pale. Naomba unisikilize, labda inadhani nikaishia hapa leo, ili 5 na 6 niendelee Jumanne na Alhamisi na Jumapili, ili unielewe pako kwa makini sana. Kuna mtu ana shida na anayo na anaelewa ana shida, ana kifungo ambacho hicho kifungo ni kifungo kizito kigumu, na anaelewa kifungo alichonacho. Umefunga, umeomba, itoki. Na ndio maana kuna vitu vingine lazima uwe unajua njia. Kuna mengine hayatoki hata kwa kuombewa na mchungaji wako, hayatoki hata kwa kuwekewa mkono. Si mkono wa baba, hata kama nimejaa upako kiasi gani, haviwezi kutoka. Ni vitu ambavyo vinahitaji gharama ya dhabihu yako ili vitoke. Naomba hii unisikilize kwa makini sana. Shetani alikuwa ametufunga chini ya utawala wake kwa muda mrefu sana, na alitukamata, alituseti chini ya utawala wake, tena kwa muda ambao si muda mdogo, ni muda mrefu. Na tulitakiwa tutoke chini ya utawala wa shetani ili tuwe watu wa Mungu. Haikumfanya Mungu afanye maombi ili atutoe pale. Maana kuna shida nyingine, kuna tatizo, kuna magumu mengine. It's not prayer that can remove you there. Ni dhabihu. Sema amen. Dhabihu yako ndiyo inaweza ikakufungua kwenye utasa, inaweza ikakufungua kwenye magonjwa, inaweza ikakufungua kwenye kifungo cha kutokuolewa. It depends about dhabihu ipi Mungu anahitaji kwako ila kutoe kwenye kifungo hicho. Tusiishi kawaida. Hebu fungua, utanielewa. Hebu tufungue Waebrania kabla tujaenda, sijakupa andiko nyingine. Hebu fungua Waebrania.
Waebrania ile sura ya 10. Sasa nimefungua Waebrania sura ya 10.
Waebrania sura ya 10.
Anza kusoma mstari wa kwanza ili tupate picha zaidi.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha neema, cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Ndiyo.
Kwa dhabihu zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Ndiyo.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Ndiyo.
Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Yes.
Sadaka ya kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gongo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndiyo.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka ya kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala upendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyokuamuru Torati.
Ndiyo.
Ndipo kama ilivyoamuru Torati.
Kama ilivyoamuru Torati, ndiyo.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi lisimamishwe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Ndiyo. Kristo mara moja tu.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Ndiyo. Ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Hata milele, Ishie hapo kwanza, mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna ufunuo watu hawajaelewa. Ongeza makofi hapa. Mungu wangu, Mungu wangu, sijui watu wanawaza nini. Hebu mpigie Yesu makofi tena. Dhabihu ina nguvu ya kukutoa kwenye magumu, kwenye shida ambayo imedumu ndani yako muda mrefu. Na tena haya magumu yanajirudia. Unatoa hichi kidogo, mbona nimetoa sana? Kuna watu wanasema mbona nimetoa sana lakini bado shida ni ile ile. Haujatoa kiwango cha dhabihu. Biblia inasema makuhani walikuwa wanatoa dhabihu kila mwaka kwa ajili ya kuondoa dhambi, lakini dhambi haikuondoka, ilikuwa inajirudia kila wakati. Na walijitahidi, wanatoa mwaka huu, wanatoa mwaka kesho, wanatoa mwaka huu, mwaka kesho. Na maana wakitoa mwaka huu tatizo linajirudia, wanatoa tena mwaka mwingine. Tatizo linajirudia, wanatoa tena mwaka mwingine. Nini maana yake? Inamaanisha unaweza ukatoa sadaka ukadumu na amani kidogo ndani ya miezi 6 ama ndani ya miezi 3, tena ile shida ikajirudia ile ile. Ikijirudia unaambiwa toa sadaka tena. Unatoa sadaka tu ya kawaida, unadumu na amani ndani ya miezi 3, miezi 6, baadaye ile shida inajirudia tena. Makuhani walijitahidi sana kutoa dhabihu, lakini dhabihu waliokuwa wakitoa haikuwa na uwezo, haikuwa na nguvu ya kuondoa ile tatizo sugu la dhambi. Nisikilize. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna matatizo ambayo tunajitahidi yatoke kwako, lakini ni kwa maombi ya kawaida, sio maombi ya kilindini. Ni kwa mifungo ya kawaida, sio mifungo ya kilindini. Kuna maisha ambayo yanakutesa, Unahitaji yatoke yaende viwango fulani, lakini Mungu akiangalia dhabihu yake ambayo unaitumia ili utoke kwenye ile shida ni dhabihu ambayo, unajua dhabihu ina viwango, inaenda labda miezi 6, ikifika miezi fulani inakata. Labda nirudi kwa waganga wa kienyeji ili basi unielewe wewe Mkristo ambaye nakufundisha hapa. Mganga wa kienyeji anapewa dhabihu kwa waganga inaitwa kafara. Hebu niangalie. Inaitwa nini? Kafara. Anaweza akatoa kafara kwa miaka kadhaa. Si ndio hivyo? Miaka 5. Miaka 5 ikiisha anatakiwa atoe tena nini? Kafara nyingine. Miaka 5 ikiisha anatoa kafara nyingine. Lakini kuna wale ambao wanatoa kafara ya maisha yote. Kuna kitu tu kinakuwa kinatokea kwake. Sikiliza, hawa makuhani walikuwa wanatoa dhabihu ili dhambi itoke. Ukisema dhambi tunaongelea tatizo ambalo lilikuwa ni shida kwa mwanadamu. Haleluya. Na wakati ule wa Torati ilikuwa ni shida kweli kweli, kiasi kwamba watu walikuwa wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo ili tu wawe sawa. Ndio maana hekalu la Mungu miaka ile ilianza kuwa hekalu. Yesu akaja akaondoa kanisa sio la wafanyabiashara, kwa maana ilikuwa mtu akikosea tu anachukua mwana kondoo anaenda hekaluni ili atakaswe dhambi kwa makuhani. Lakini hiyo dhambi ina degree, akisamehewa leo labda ni miezi 3 inamhukumu tena. Ebato kitu sambaria. Kwa unashangaa magumu yako wewe yana degree, yanaenda kwa muda kadhaa, alafu hali inarudi tena ile ile kwa muda kadhaa ile ile. Kuna dhabihu moja tu ambayo unatakiwa uilipe ili uvuke hapo, wachane na hicho kitu, uwe salama. Kama naongea na watu wa rohoni watanielewa vizuri. Usione maisha yale yale. Sikiliza, Mungu alipoona makuhani wanafanya sana, lakini dhambi haitoki, bado shida ni lile lile. Kilichotokea ni nini? Watu wa Mungu nisikilizeni. What is going to happen there? Kilichotokea, Biblia imeandikwa, Mungu akatoa dhabihu moja tu, tena yenye nguvu nzito. Dhabihu ipi? Alikubali kutoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akamtoa kama dhabihu ili aondoe tatizo la dhambi, ili amponye mtu asiendelee kwenye matatizo yale tena. Akatoa dhabihu moja. Kuna magumu watu wa Mungu hayataisha kwako, yanalia, dhabihu ndio inaongea. Dhabihu ndio inaongea mama. Kuna maisha, let me, when I'm teaching you, napokuwa nakufundisha, mimi huwa ni shuhuda. Mimi ni shuhuda wa hayo. Ni shuhuda haya naikufundisha. Kuna vitu ambavyo unasema hapa hii itoke hii, unakubali kujizabihu. Najizabia hapa nifike hapa. Kuna maisha fulani, kuna magumu fulani, kuna matatizo. Jiangalie. You never be perfect 100%. Hauwezi kuwa sahihi mia mia. Kuna mahali wewe una mapungufu na unachukulia kawaida. Unajua mwanadamu ni heri avae na anaumwa na ana shida, ni heri ale na ana tatizo, ashughulikie tatizo. Mwanadamu yuko hivyo. Yaani akipata shilingi 5,000 ni heri aende ale, lakini ana uvimbe ambao haujui, anao tu, yeye anao na anatembea nao. Lakini anapata zake 5,000 aende ale, imetosha. Lakini haujui, akikufungulia nguo zote utamshangaa. Utamshangaa. Lakini yeye anaishi nao. Kuitoa dhabihu ili tatizo liondoke, ni dhabihu gani nilipe? Yeye anaona kawaida, anaishi na magumu, anaishi na tatizo. Neema ya Mungu hana dhabihu atoi. Kuna shida ambazo zimo ndani ya dhabihu ili ziishi. Na ukikutana na mtu ambaye ana shuhuda ya kila ambacho ameshakifanya, nimeshatoa dhabihu hii na ikabadilisha maisha yangu. Usitoe dhabihu tu kwa sababu eti unamletea mchungaji, nione umeniletea. Hiyo sio dhabihu, ndio hiyo shida. Yaani unaleta dhabihu tu kwa sababu baba atakagi hela ndogo.
Labda 200 zakawa ni dhabihu yako. Usitoe dhabihu kwa sababu you think that unaenda kumsaidia mchungaji, unaenda kumsaidia Mungu. Hapana, watu wa Mungu nimewakatazeni hivyo. Niliwaambieni huwezi kumsaidia mchungaji, huwezi kumsaidia Mungu. Huwezi, huwezi maisha yako yote. Angalia kinachokutesa. Mimi nishatoa mifuko na mwanangu alitoa dhabihu analia. Anashika dhabihu kwa analia. Na mimi nikamwangalia kwa kiwango cha maisha yake na dhabihu anaitoa mpaka nikajiuliza maswali. Na toka hapo Mungu alimuondolea tatizo. Lakini wewe unatembea nayo. Tukisema basi njoo kwenye maombi ya uji, njoo mkesha uji, toa utoi. Hebu niambie kipi unachokizabihu ndani ya Mungu ili Mungu akutendee? Kipi? Si uniambie. Makuhani wamejitahidi hii tatizo likuondoka, lakini Mungu akatoa dhabihu ya mwili wa Kristo ikaondoa ile tatizo. Naomba Mungu akuondolee tatizo kabla mwaka hujaisha. Mwaka 2025 usitembee na tatizo ambalo limekutesa muda mrefu. Natamka haya maneno, sijui ni tatizo gani, lakini yourself you know about it. Watu wa Mungu, kuna mtu akikwambia mimi si mtumishi. Si watu wanakuja ofisini, si watu wanaongea na mimi. Ukisikia tatizo lake unakaa hivi, unajiuliza niombe maombi gani? Unafikiria what kind of prayer can I do this? Watu wa Mungu muelewe hichi kitu. Na natamani nifunge kwa ajili yake. Lakini sauti inaweza kukuambia, mwambie jizabiu. Unaogopa. Nilifundisha Alhamisi. Yesu alipomwambia yule tajiri uza mali, alifanyaje? Akakimbia. Tukasema tunashindwa kuambia kwa sababu utakimbia, tunakuacha. Tunakuacha. Lakini shida yako inahitaji au sacrifice. Watu wa Mungu, katika sadaka ambazo zinaongea kwenye ulimwengu wa roho ni zaka na zabihu. Malaki ile sura ya 3 mstari wa 8, mmeniibia zaka na zabihu. Hauwezi ukapenya ama ukatoboa kwa Mungu no zaka no zabihu. Hebu mgeukie tu Mkristo unamwambia wewe unaga zaka au unaga zabihu, weka hivyo hivyo. Sio anakuambia aduche, sikudanganyi. Huyu ni Mungu aliongea, mnaniibia. Tutaangalia zabihu inafanya nini? Zabihu inanunua. Tutaangalia, nafikiri tutaanza kesho Jumanne na Alhamisi na Jumapili. Angalia shida, kuna maisha ambayo matatizo ambayo yapo kwako hayaondoki. Zabihu ndio inaongea. Kwa ajili gani? Sikia niwaambieni wa Kristo. Hebu niangalie, sikia niwaambie, unajua kwa ajili gani? Kwa nini zabihu ni zabihu ina, I can say this, ina impact in spiritually. Mganga ama mchawi, nguvu ya zabihu yake ndo nguvu ya kukufunga wewe. Na ndo huu mwezi wa 12 huu. Ndo huu mwezi wa 12. Nguvu ya zabihu ya mganga ndo nguvu ya kufunga. Na ndio maana kuna wengine utawaangalia tu kanisani, unawaombea aishi tu vizuri ili afike mbinguni, lakini kufanikiwa unamwambia uyasahau. This is truly, nilisema hivi, kwenda mbinguni ni kumpokea Yesu, lakini kwenda viwango vya kimaisha sio kumpokea Yesu tena, ni kuingia kwenye ufalme. Kuingia kwenye ufalme au ingie kwa kutubu sala ya toba. Kwenye ufalme, ufalme kila mtu hujiingiza kwa nguvu. It depends about dhabihu zako. Tell me about your sacrifice. Do you see how you are? Afu useme baba, I need to, baba, baba nimechoka. Umechoka ni kweli, maana nikikuangalia sioni dhabihu ambayo inamshtua Mungu kwako. Hii naomba mnielewe wanangu. Mganga wa kienyeji, nguvu ya kukufunga ni nguvu ya dhabihu atakayeinua kwenye madhabahu ya kiganga. Na hapa kuna wengi maisha yenu kuwa tatizo lako kuwa nzito, nyuma yake limesimama na dhabihu. Kwa maana ni zito, Ngumu. Tuliondoe sasa kwa maombi. Nilisema kama ni kwa maombi, Mungu angeliomba ili akutoe wewe kwa shetani. Ama hiyo hujaielewa vizuri. Haija sound vizuri. Kama ni kwa maombi, Mungu angefanyaje? Angeomba ili akutoe kwenye mikono ya shetani. Kwa nini akuomba? Maana au kufungwa maombi ya kutoe. Ilihitaji atoe dhabihu ili akukomboe. Na dhabihu alitoa ni nzito, dhabihu ya mwana wa pekee, kwa sababu shetani hana mwana wa pekee. Na hiyo ndo beacon na ndo dili peke yake ambayo tunamshindaga shetani. Hana mwana wa pekee, atoi. Shetani hatoagi. Yeye anapokea. Mungu yeye ni kutoa. Lakini haombi, afungi, anatoa. Sasa ukitaka kuwa sehemu ya Mungu ni mtu ambaye anaona anatoa. Sasa dhabihu zako ziko wapi? Somo hili ni zito ambalo tunahitaji imani, ndio tulifundisha. Imani na ujasiri tulifundisha. Hakika tukiona kawaida, nianze kuchangamsha watu, inua mikono, pokea baraka yako. Ndio unataka hayo. Nikuchangamshe. Let me teach you to know the principle ya kufika viwango vya kimungu. Sijiulize swali kuanzia Januari mpaka leo, nioneshe dhabihu ambayo umeitoa kwa Mungu. Acha basi ya maombi, acha basi ya sadaka ya hela, acha ya mali. Nioneshe dhabihu je wewe ulivyojitoa, ambayo leo tukisema kila mmoja amdai Mungu. Mungu angalie mimi nimekuwa hivi, nimefunga sana, nimejitesa hivi na hivi, nimeomba, nimefanya hivi. Toa dhabihu yako hapa ili Mungu akulipe. Hauna hata moja. Sasa unafikiria baraka zako ziko ndani ya nani? Si ziko ndani ya Mungu. Na Mungu anakuambia mmeniibia zaka na dhabihu. Na maana Mungu akikubariki bila dhabihu, wewe ni mwizi. Na ukipewa bila dhabihu, ukiwa mwizi utanyang'anywa kesho. Sijaeleweka. Inueni mikono juu, inueni mikono juu. Sijaeleweka. Hapa kuna nani ambaye hataki kuwa Mkristo wa kawaida? My God. Sijaeleweka. God help me this. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu, nataka niwe transformed. Sema nataka nibadilishwe. Sema nataka nibadilishwe. Nitoke ukawaida. Nitoke ukawaida.
Ukawaida.
Niende katika viwango vingine.
Niende katika viwango.
Sema nataka nibadilishwe.
Nataka nibadilishwe.
Nitoke ukawaida.
Nitoke ukawaida.
Nitoke kuwa Mkristo wa kawaida.
Nitoke kuwa Mkristo wa kawaida.
Niende viwango vingine kwa damu ya Yesu.
Niende viwango Kwa damu.
Sema nakataa kuwa Mkristo wa kawaida.
Nakataa kuwa Mkristo wa kawaida.
Nakataa kuwa Mkristo wa kawaida kwa damu ya Yesu.
Nakataa kuwa Mkristo Kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako, fumba macho. Nataka niombe kitu, maana wewe ni ndagu ya waganga. Wewe kuna zabiu, wewe ni zabiu. Wewe ni zabiu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ninakataa kuwa zabihu wa kishetani mwezi wa 12.
Ninakataa kuwa zabihu wa kishetani. Mwezi wa 12.
Kama mapepo, miungu, uchawi, uganga wamefanya zabihu, wamefanya zabihu ili kunifunga, ili kuniletea matatizo.
Kama mapepo, miungu, uchawi, uganga, wamefanya zabihu
Huu mwezi wa 12, sema najitoa, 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 najitoa kwa damu ya Yesu.
Najitoa, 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 najitoa damu ya Yesu.
Sema magumu ya aina yoyote ambayo ninayo, niwe ninayajua ama siyajui, kama nyuma yake kuna dhabihu, ninaitoa leo, ninajitoa leo kwa yale magumu, najiondoa leo kwa yale magumu, naisemesha hiyo dhabihu iliyonifunga, dhabihu ya kishetani, dhabihu ya mapepo iliyopelekwa kwenye madhabahu ya waganga ili iletee magumu na shida kwenye maisha yangu.
Aina yoyote ambayo ninayo, ninayajua, ama siyajui, kama nyuma kuna dhabihu, Toa leo. Toa leo. Yale Ondoa. Yale magumu. Naisemesha
Sema najitoa leo.
Toa leo.
Fumba macho tu, inua mikono hivyo hivyo, inua mikono. Kama wewe ulikuwa ni mawindo ya adui, Na tena mashetani huwa yanajua. Uangalia mtu mwenye nyota ya ukoo, mtu ambaye nyota yake iko vizuri, mtu ambaye yuko vizuri, huenda kwenye madhabahu yao wako tayari kutoa dhabihu ya aina yoyote ili wakufunge wewe. Namba moja, utoa dhabihu ya damu, hata ya kondoo, hata ya mbuzi, hata ya mtu, ili wakukamate. Atukuze Mungu sisi, dhabihu yetu ya damu ni damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio dhabihu yetu ya damu ambayo tunaitumia kumshinda adui kwa ile dhabihu ya damu ambayo aliitoa. Maana yeye hana tena mwanao pekee ambaye anaweza akamtoa ili damu yake inene ushindi kutuzidi. Hana tena. Bali akitoa dhabihu ya sadaka ambayo ni pesa, inahitaji dewai na wewe unavyojizabihu sadaka zako, ili uipiku sadaka yake, ili ile tatizo aliliweka ndani yako lisikushike. Namba mbili, ujitesa hata kula. Anajitesa, anakataa kula, anajikatakata, anajilaza mahali pasipofaa mpaka ahakikishe amekuua. Biblia imeandikwa palikuwepo na watu 40 katika Matendo ya Mitume, waliapa wakasema, hatutakula hatutakunywa mpaka tumwangamize Petro na Paulo. Hatuli, hatunywi, tumeweka nia, tumeweka shauri, tumeapa kiapo, sisi dhabihu yetu ili Paulo afe, atuli atunywi mpaka afe. Watu wa Mungu, mwezi wa 12, fungua macho kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanaapa, wana dhabihu zao wamezibeba kwenye miungu yao, kwenye madhabahu yao, na wameapa mpaka waikomeshe maisha yako tena mwaka kesho. Maana mwezi wa 12 ndio mwezi unayekuamulia wewe mwaka kesho uishike tena. Kwa hiyo wanaibeba dhabihu ili wakukomesha. Kama ulilia na ndoa mwaka jana, ulie tena na mwaka unaikuja. Kama ulilia na biashara, ulie tena. Kama ulipata shida mwaka huu, na mwaka kesho upate tena. Lakini kama Mungu aishivyo, hatutaruhusu hiyo hali. Nitaivunja kwa damu ya Yesu. Sema vunjika.
Vunjika.
Sisikii. Sema kila madhabahu, kila madhabahu iliyopokea dhabihu ili kunifunga tena mwaka kesho, naivunja hiyo madhabahu, naibomoa madhabahu, nailipua hiyo madhabahu.
Kila madhabahu, kila madhabahu inayopokea dhabihu kunifunga tena mwaka naivunja hiyo madhabahu, bomoa
Sema fire mara moja, fire mara mbili, fire mara tatu, fire mara nne, fire mara tano, fire mara sita, fire mara saba.
fire, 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 fire.
Sema fire. Inua mikono, fumba macho. Na ukiona jirani yako analala, mwache afe nayo. Maana kuna mtu usikamsaidia tena. Dhabihu yake kwenye ulimwengu wa roho ni nzito. Amefungwa dhabihu nzito na hana uwezo kufunguliwa tena. Na mimi sina uwezo kumsaidia. Acha avuke na hiyo hali tena afe nayo. Kama asipojielewa yeye akajizabihu, shauri yake. Usiangalie jirani yako. Pia jitie nguvu mwenyewe utoke. Neno la Mungu ili Mungu anataka msaidie mtu aliye na nia kusaidika, aliye na haja kusaidika. Inua mikono yako tena. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nainua damu ya Yesu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Nainua damu ya Yesu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Nainua damu ya Yesu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Nainua damu ya Yesu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Kila madhabahu ya kichawi, ya kiganga iliyopokea dhabihu ya damu, dhabihu ya damu ili kuangamiza maisha yangu, dhabihu ya pesa ili kuangamiza uzao wangu.
Kila madhabahu ya kichawi, ya kiganga, iliyopokea dhabihu ya damu, dhabihu ya damu, ili kuangamiza maisha yangu, dhabihu ya pesa ili kuangamiza uzao wangu, hiyo madhabahu naiongelesha leo, iwe iwe makaburini, iwe lipua, lipuka, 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 lipuka.
Hiyo madhabahu naiongelesha leo, iwe porini, iwe makaburini, iwe kuzimu, na ilipua leo. Sema lipuka, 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 lipuka. Sema fire. Inua mikono, fumba macho. Yes Lord.
Kuna watu mwaka juzi ndiyo dhabihu ilitolewa, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 3 iliyopita, miaka 20 iliyopita, na ile madhabahu kila mwisho wa mwezi inaenda tu inanyunyuziwa, inapewa tu dhabihu iendelee kuwa na nguvu ya kukufunga wewe, ikunyime mtoto, ikunyime mme, ikunyime mke. Maana vitu vya rohoni ili vilete majibu hapa mwilini lazima vipite kwenye madhabahu. Madhabahu ndio suluhisho ya vitu vya rohoni, ili vikuletee ushindani, vikufunge, lazima vipite kwenye madhabahu. Kuna matatizo yalipita kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji kwa dhabihu zao, na leo hii acha suluhisho ipite kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ili kukomboe. Sikuangalii wewe leo na kutaka mwaka kesho nione gari lako, mwaka kesho nione uzao wako, mwaka kesho nione ndoa yako, mwaka kesho nione maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Shiteribu, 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 shiteribu. Rika pa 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 pa. Fighting it depend about you. Vita ni wewe, mapambano ni wewe, mabadiliko ni wewe. Kubali kubadilika, kubali kujizabiu. Jiangalie wewe juzi na ujipime. Wewe mbona ukuwa hivyo, ulianzaje? Mbona leo umebadilika? Kuna nini imetokea? Labda kuna zabihu. Badilika na upambane, pigana. Kila tatizo linaanzaga taratibu, kana kwamba alipo kumbe lipo, kana kwamba la kawaida kumbe ndio linakuja, kana kwamba ila kawaida linakuja, linaanza slow by slow, alafu ukifungwa inakuwa ni nguvu kukutoa. Lazima hiyo madhabahu iliyopelekewa damu ya mbuzi, hiyo madhabahu iliyopelekewa pesa ili kufunge, lazima leo iachie uzao wako, iachie ndoa, iachie biashara, iachie pesa. Sema achia, sema achia, madhabahu. Sema achia, madhabahu.
Achia wewe madhabahu.
Sema achia, madhabahu.
Ewe madhabahu.
Sema achia, madhabahu.
Achia.
Achia, madhabahu.
Achia.
Madhabahu uliyepelekewa damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku, damu ya binadamu, damu ya ng'ombe, ili kuniharibu, ili kunifunga.
Achia. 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 Achia.
Leo, leo, achia leo, achia leo, achia nyota, achia nyota, nyota yako iachie leo, achia nyota, achia ndoa, achia uzao. Sema achia mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Sema achia. Nasikia kuongea hii. Hii sauti imenijia. Nasikia kuongea hii. Nasikia kuongea hii. I don't know why this voice is coming to me now. Nasikia kuongea hii. Kuna mtu ambaye yeye alifungwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna mtu alitoa dhabihu kwenye sadaka ya Mungu kabisa ili aibe mume wako, ili afunge maisha yako. Ametoa kabisa kwenye sadaka. Unajua, let me tell this true. This true. Hii ni madhabahu. Someone can come here na kaomba, Baba, naomba ule mtu afungwe hivi na hivi. Hivi na hivi. Ulimwengu wa television nyingi. Adui akahusika, lakini sadaka haikutolewa kwenye madhabahu ya waganga. Sadaka ilitolewa kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana unapokuwa mwombaji, jifunze kutoa. Naomba usimame. Naomba usimame. Ukiwa mwombaji usiyetoaga sadaka, kuna watu wanaomba na kutoa, alafu wanajua namna unavyoomba. Mimi nakumbuka dada binti mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Neema. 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 Yule dada Alipata mchumba ile mera huko. Alivyopata mchumba yule dada, uchumba ukaendelea, uchumba ukaendelea. Mwanaume akaenda akatoa mahari. Alivyotoa mahari, ikapangwa mipango ya ndoa. Wadada wanne walikuwa na chuki na yule mwanaume, wakaungana kufanya maombi ya kuvunja ile ndoa isifungwe. Wakaanza maombi hayo, omba maombi, omba maombi, kila wakajiwekea wanafunga siku 21 na kila siku moja moja anatoa 10,000 10,000. Kwa mmoja 10,000 10,000 mara 20 laki moja na ngapi? 210,000. Sawa? Mara kwa watu wanne ni hela ngapi? Laki nane na ngapi? Na 40, 840,000. Wakawa wanatoa pindua ile nani. Wakati wa kutangaza uchumba, mwanaume akakataa. Na akasema na hiyo mahali naiacha. Yule mwanamke alihama kanisa, alilia, alishangaa, alilia akakimbia. Yule binti alikimbiaga. Watu tu wanne walifanya hicho kitu. Sasa wao wameshachumbiwa, wanaona rahisi. Watu wa Mungu, ukiwa mwombaji uwe mtoaji. Dhabihu ina nguvu ya kila kitu. Kuna wengine mmefungwa kule kwenye madhabahu ya Mungu. Nitakufundisha wiki ijayo. Biblia imeandikwa hivi, kuna watu ambao ni Wagalatia walichukua damu, walichukua wakajichana damu, wakachukua damu yao wakachanganya na dhabihu zao. Unanielewa? Walichukua dhabihu wakachanganya na damu zao kwa kusudi. Sijui ni dhabihu ipi na kuongelesha, ndio maana magumu yako kwako mpaka leo. Kila mwenye miguu naomba asimame. Hiyo madhabahu ambayo imehusika tunataka tuiendee kwenye ulimwengu wa roho. Iwe ya kijijini kwenu, kutoka Bukoba, kutoka Moshi, kutoka Songea, kutoka Kigoma, wherever will fall it there. Na iachie hatua yako. Are you ready? Iachie mume wako. Inua mikono yako. Rabosha kapa. Inua mikono, fanya maombi haya ya toba kabla tujaomba. Nataka uingie kwenye maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako.
niko mbele zako.
Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nimewaza vibaya.
Nimewaza vibaya.
Nimetenda vibaya.
Nimetenda vibaya.
Samehe makosa yangu.
Samehe makosa yangu.
Samehe uovu wangu.
Samehe uovu wangu.
Samehe matendo yangu.
Samehe matendo yangu.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimekukimbilia wewe leo.
Nimekukimbilia wewe leo.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa maana imeandikwa, mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama amekuwa mapya.
Kwa maana imeandikwa, mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, Tazama amekuwa mapya.
Na mimi leo hii navaa mamlaka mapya, nguvu mpya, neema mpya, uweza mpya, nguvu mpya, neema mpya, uweza mpya, ya kumshinda, ya kushinda miungu ya bahari kwa jina la Yesu.
Mimi leo hii navaa mamlaka mapya, nguvu mpya, neema mpya, uweza mpya, nguvu mpya, neema mpya, uweza mpya, ya kumshinda, ya kushinda miungu ya bahari Kwa jina la Yesu.
Sasa be spirit, inua mikono yako katika imani. Ukiona mtu anakuchezea chezea, mtoe hata hapo alipo. This is serious. Maana tunataka tuende madhabahu. Maombi ya kuiendea madhabahu si kawaida. Wakati Eliya aliposalia peke yake na akuwa tena na namna kuweza kushinda, ilibidi vita vipiganwe kwenye madhabahu. Ilikuwa ni madhabahu ndio iwamulie vita. Madhabahu iwamulie vita. Na hiyo madhabahu ilijengwa kwenye mlima Karmeli. Mlima Karmeli ilijengwa madhabahu ya Bwana. Na ikabidi hiyo madhabahu iamue Mungu wa kweli ili ashuke kwa moto, ateketeze, ajibu.
Na madhabahu hiyo sadaka zilitolewa pale, ng'ombe wawili walichinjwa pale, walitolewa pale. Manabii wa Baali walimwita Mungu kwenye ile madhabahu, lakini moto kushuka. Nabii wa Mungu, Nabii Eliya, alipomwita Mungu pale, moto ulishuka ukampa ushindi. Today mwezi wa 12 ni mwezi ambao madhabahu ya giza na madhabahu ya nuru huwa ushindana kwa ajili ya dhabihu, ili kufunga maisha ya mtu tena mwaka mwingine aendelee kuishi na magumu yale yale, mateso yale yale, shida ile ile. Ipo mishale inatumwa kutoka kwenye madhabahu ya giza ili kupata wewe, ikatishe safari yako ya maisha, ikatishe safari yako ya ndoto zako. But today, kama Mungu aishivyo, lazima madhabahu tuanze kuivunja. Ukitaka uweze waasi, lazima ukamate airport kwanza. Kamata kila kituo, kamata airport, kamata sendi. Tukizikamata hawataleta ndege yao, hawataleta magari yao. Lazima tuivunje madhabahu ili uchawi hautakuwa na nguvu, kwa maana madhabahu zimelipuliwa. Nderebo shaka papa mama, nderebo shaka papa. Terebo shaka mama, nderebo shaka papa papa rabo shaka papa. Terere mama nderebo shaka papa rabo shaka papa. Terere mama nderebo shaka papa rabo shaka. Ina mama rabo shaka, nena kwa lugha usinyamaze. Ita mama rabo shaka, kama unaweza kunena nena tu. Ina mama nderebo shaka papa, nena tu, usiangalie mtu. Ina mama nderebo shaka papa, usiangalie mtu. Ina mama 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 mama. Ekerebo rabo shaka mama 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 rabo rabo shaka. Iterebo shika papa. Kuna madhabahu iliinuliwa kwa nguvu sana ili kuuguze kila mwaka, ili kutese kila mwaka, ili ulie kila mwaka, ili uwe na tabia ya kunywa pombe, ili uzao wako uharibikiwe. Ile madhabahu lazima tuibomoe kwa uwezo na mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu. Ai. Yeah! Inatengenezwa na miungu ya kwenu, inakataa maisha yako kuendelea. Kijana, acha mwezi wa mwaka 2025 iwe mwaka wa historia kwako. Tengeneza njia yako leo ili uone ushindi wako mwaka kesho. Sema fire! Hey, nataka nisikie sauti ya watu ambao they are ready now. Shakaterebo shika papa. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu sana. Yes. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Ninainua damu ya Yesu. Ninainua damu ya Yesu. Damu ya mwana kondoo iliyotolewa kwa ajili yangu ili kushinda kila damu ya kondoo, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya jogoo, ya binadamu wa kawaida iliyochinjwa kwenye madhabahu.
Sheterebo, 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 sheterebo ba. Ina mama rabo shapa. Bomoa madhabahu wewe, bomoa. Yakana rababa shapa. Weterere baba baba. Ile madhabahu aliyejenga baba yako, ile madhabahu aliyejenga mama yako, ile madhabahu inakataa ndoa, inakataa ushindi, inakataa kwenda. Bomoa. Yeterebo shaka baba. Bomoa, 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 pray. Yana mama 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 rabo shapa. Yetere baba rabo shapa. Yetere baba rabo shapa. Bomoa, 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 bomoa. Yanda mama nderebo shapa. Yetere baba baba baba. Bomoa, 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 bomoa. Ekara baba yapa. Bomoa, bomoa mama, bomoa mama, bomoa dada. Bomoa kijana. Bomoa madhabahu. Uvuke neema mwaka kwa neema mpya. Bomoa, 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 bomoa. Ekerebo sheterebo. Bomoa. Yanda mama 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 mama. Huyo madhabahu inaleta magonjwa ya kansa, inaleta magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari. Hiyo madhabahu inaleta kifafa. Bomoa, bomoa, bomoa. Inakataa ndoa, inakataa usioe, usiolewe. Bomoa, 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 bomoa. Inaleta magonjwa mara kwa mara. Bomoa, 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 bomoa. Yana raba shata raba baba ya raba baba. Eketerebo shakapa. Etere baba baba shapa. Borobo shapa. Wewe mama, acha kuomba kiuzembe. Kuna madhabahu unatakiwa uivunje, inayefunga uzao wako, inafunga watoto wako, inafunga uzao wako. Bomoa. Eterababa shapa. Eketerebaba baba. Bomoa, pray. Sheterere baba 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 baba. Sheterere baba baba baba. Bomoa. Tio rapoko shapa. Bomoa hiyo madhabahu. Ekoro baba baba. Uvuke mwaka na afya. Uvuke mwaka na afya. Uvuke mwaka na ushindi. Uvuke mwaka na uweza. Bomoa, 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 bomoa. Bomoa. Ndio, ndio, ndio. Heri yako unayeomba. Heri wewe unayeomba kijana. Heri unayeomba mwanangu. Hiyo madhabahu inashikilia mume wako itamwachia. Inashikilia afya yako itaachia. Inashikilia ndoa itaachia. Masomo ya watoto. Heri unayeomba. Bomoa, pray. Fuja, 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 fuja madhabahu. Shindana, shindana. Hata kama hujui kuomba, wewe bomoa tu hiyo madhabahu. Ripua, bomoa, bomoa. Hiyo madhabahu ya Baali, iachie biashara, iachie ndoa, iachie uzao. Oh, rapa, rapa, ba, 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 ba. Iachie maisha yako. Shindana juu ya destiny yako. Ndio mwanangu, omba. Utaanza kusikia hali sio nzuri, waomba tu. Omba tu. Utahisi kizunguzungu, waomba tu. Hiyo madhabahu inaachia afya, inaachia afya, inaachia kazi, inaachia asha, inaachia biashara, inaachia pesa, inaachia ndoa, inaachia huduma. Bomoa, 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 bomoa. Ona huyo anaomba kizembe. Ona ya askari anaomba kizembe. Oh, jitie nguvu, shindana, ingia rohoni. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kijiji ulichozaliwa, ile madhabahu ya Mbeya, ile.
Shakaba. Ile madhabahu inatolewa dhabihu kila siku, inatolewa dhabihu kila siku. Ipomoe, ivunje, ivunje. Yeterererereboshapa. Yatarabababababababa. Wewe omba, pray, vunja. Oh, rabababa. Inachia, inachia, inachia. Reketerererererere. Yatarabababababababa. Bomoa! Vunja, vunja, vunja. Iangushe, iangushe, iangushe. Hakikisha imeanguka. Hakikisha imeanguka. Hakikisha imeanguka. Hiyo madhabahu ya Baali inaleta magonjwa. Bomoa, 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 bomoa. Etererebo shatarababa. Ina mama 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 mama. Ndio, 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 ndio. Iachia nyota, iachia hatima yako. Iachia hatima yako. Pray. Eketetetete. Ekarababababababa. Borobosha na bomoa, bomoa, bomoa. Ikarababa, omba. Ikarababaraboshapa. Omba rina mama shapa. Bomoa. Ingia rohoni, mwanamke, mwanaume. Ikarababa, fucha, fucha. Amuru madhabahu iachie kazi. Iachie ndoa yako. Iachie maisha yako. Bomoa. Vunja misingi yake. Kata na mashera yake. Kata na shera zake. Kata na shera zake. Iachie uzao. Kata na shera zake. Ekerererererereboshapa. Kata shera zake. Ina mama nereboshapa. Oroboshapa. Kata na shera zake. Kata. Rama mama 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 mama. Eterereboshapa baba. Oh, oh, pray. Oh, rama mama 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 mama. Eterere baba baba baba. Ikara baba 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 baba. Isiinuke mwezi huu. Isiinuke mwezi huu. Isikushinde. Isikushinde. Fucha, fucha, fucha. Hiyo madhabahu inaleta kiu ya sigara, inaleta kiu ya pombe, inaleta kiu ya uzinzi, inaleta kiu ya usherati. Bomoa. Ekelele baba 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 baba. Yandara baba baba baba. Fucha, fucha. Ina mama rabo shaba. Ingia rohoni, angusha. Angusha, angusha, angusha. Ina mama rabo shaba. Bomoa, bomoa, ndio, ndio, ndio. Naona moto unawaka makaburini. Naona moto unawaka. Naona moto unawaka. Malango ya kuzimu yanaripuliwa moto. Bomoa. Eterere baba baba baba. Shindania hatima yako. Shindania hatima yako. Shindania hatima yako. Hatima ya watoto. Hatima yako. Bomoa, pray. Eterere baba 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 baba. Fucha, fucha, fucha. Ndio jeshi la Bwana. Ekara baba. Yes. Ndio, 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 ndio. Rama mama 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 mama. Bomoa, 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 bomoa. Fucha, pray. Oh. Yes. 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 Hiyo madhabahu inashikilia mme, inashikilia mke wako, inashikilia watoto wako, inashikilia uzao wako. Bomoa, vunja, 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 vunja. Pray. Ndio Bwana. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Lazima tuvuke na maisha yetu. Lazima tuvuke ngambo ya pili. Tutavuka na mali yetu. Tutavuka na afya yetu. Tutavuka na ndoa zetu. Hatuachi nyuma chochote kile. Tutavuka navyo. Nikererere mama. Inua mikono. Sema Bwana Yesu. Sema Yesu. Nitie nguvu leo. Ninaita moto wako uliyeshuka mbele miungu ya bahari, ishuke leo, ilipue hiyo madhabahu. Naita moto wako uliyeshuka mbele ya miungu ya bahari kwenye mlima Karmeli, huyo Mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, mara nane, mara tisa, mara saba, mara nane, mara 10, 11, 12. Ita tena. Hai! Ndio, inua mikono, fumba macho. Ai, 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 ai. Kama Mungu aishivyo na roho yake aishivyo, lazima hiyo madhabahu iachie. Haiwezi ikashikilia. Lazima tuvuke, lazima tuvuke, tuvuke na neema yetu, tuvuke na ndoa zetu, tuvuke na afya yetu. Hakuna mauti, hakuna la kuharibu mimba, ama hakuna tasa, hakuna atakayevuka na utasa, hakuna atakayevuka na shida. Inua mikono yako juu mwanamke, inua mikono yako juu mwanaume, inua mikono yako juu baba, inua mikono yako juu mama. Riteketerereboshapa rinamanерeboshapapa. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyoshikilia hatima yangu, maisha yangu, afya yangu, ndoa yangu, leo nairipua, leo nairipua leo. Sema moto, sema tena, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Hai! Ukihisi vitu vinatembea mwilini usiogope, kuna nguvu itatembea. Ukihisi vitu vinatembea tembea usiogope. Operation ya Mungu inafanya kazi. Usizubae, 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 usizubae. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyoshikilia baraka yangu, ndoa yangu, mke wangu, mme wangu, kazi yangu, biashara yangu, ninaamuru leo iachie.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu baraka yangu, ndoa yangu,
Sema achia, achia, sema tu achia. E madhabahu, sema achia. E madhabahu, e madhabahu, e madhabahu. Wewe sema tu achia, pastor. E madhabahu, e madhabahu uliyebeba kazi yangu, ndoa yangu, biashara yangu, nyota yangu, na kuamuru leo, na kusemesha leo, na kuongelesha leo, na kuamuru leo, uliyeshikilia mme wangu, kazi yangu, mke wangu, watoto wangu, afya yangu, baraka yangu, na kuamuru leo, na kuamuru leo, na kuamuru leo, na kuamuru leo, sema achia. Naomba inua mkono wako wa kuume hivi. Ukisema achia, usiseme hivi. Sema kwa nguvu, achia. Tunaamuru achia. Nikikwambia tu sema achia, wewe unaendelea kusema achia. Kuna vitu navitaja, wewe unasema achia. Dakika moja tu imebaki ya hukumu. Hii deliverance. Hii ni maombi ya deliverance. Ukifanya mzaa hapa, sijui utamlaumu nani. Hata kama wewe ni mgonjwa, haya ndio maombi yanakufungua. Si lazima nikufuate nikuwekee mkono. Hapana. Ninavyotamka hivi unafunguka. Na ubebe imani tena unafunguka kwa kiwango kikubwa. Na mimi nakwambia hivi, tangazo ambayo naitangaza, kama mume wako amekuacha, hautafunga mwaka bila kuja, atakuja, atarejea.
Amen.
Kuna watu hawaelewi prophet, hawaelewi nabii, hawaelewi unabii. Natamka kama mwanaume alienda mbali, mwanamke alienda mbali, neno hili linadumu hapa. Hautafunga mwaka, atarejea, atakuja. Atakuja kwenye malango yako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuwa ni cha kwako cha baraka kikaenda mbali, hautafunga mwaka, lazima kitakuja kwako.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hauna pesa na kweli hauna, na unahisi sijui utafanyaje Krismasi mwaka mpya. Amini neno la Mungu ambalo linasimama kwenye madhabahu. Kuna muujiza utapata wa pesa.
Amen.
Utakula sikukuu vizuri.
Amen.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Nasikia kuanza kutabiri, kwa hiyo naomba inua mikono yako tunitamke. Neno la kinabii utamke, inua mikono yako. God bless you. Inua tu mikono yako nitamke. I feel it. Napokuwa natamka inataka watu 5 10.